Hii tabia ya vifo kuzushwa kwenye mtandao wa TikTok imekuwa ni kawaida sana. Tuko na mtoto ambaye ni specialist kabisa wa kile alichokuwa nakifanya baba yake mzazi, yani Roma Mkatoliki. Huyu ni mtoto wake wa kwanza ukiachana na mke wake wa hivi sasa, lakini mke wake wa kwanza kabisa aliyewahi kuzaa naye pale jijini Mbeya City. Basi mtoto aliyeweza kuja katika ulimwengu ni The Last Man TZ, ambaye pia hivi sasa amekuwa akifanya ngoma ambazo baba yake anafanya. Njia anazopita Roma Mkatoliki basi ndo mwamba The Last Man TZ na yeye anapita, na juzi kati kaachia bonge moja la ngoma ya muungano. Lakini cha kushangaza katika taarifa ambayo tumeweza kuiona na imekuwa ni bonge moja la taarifa ambalo limekuwa ni simanzi na watu pia wameweza kuipokea kwa jinsi ambavyo taarifa zile zilikuwa zimezuka kama taharuki kwenye mtandao wa TikTok, na kumekuwa na akaunti zile feki za Millard Ayo ambazo zimekuwa zikiposti kuhusiana pia na kifo cha The Last Man TZ. Ni moja kati ya vijana ambao wanakuja kwa kasi na of course, yani kama alichokuwa anafanya Roma Mkatoliki ambaye ni baba yake mzazi, kwa sababu kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba kijana huyu mpaka hivi sasa anaishi jijini Mbeya kwa mama yake mzazi, na Roma baada ya kuachana na mama yake mzazi The Last Man TZ kwa jiji la Mbeya, basi akaweza kumove on na maisha yake mengine. Na kwa historia ambayo tulishawahi kuipata ni kwamba Roma aliendaga Mbeya kupiga show, na ni kipindi cha nyuma sana, miaka ya nyuma, ilikuwa ni kama mwaka 2000 ama 2001. Kwa jinsi taarifa hiyo ambayo tuliweza kuipokea ni kwamba The Last Man TZ ndo aliweza kuja hapo ulimwenguni, na mpaka hivi sasa ni kwamba amekuwa akikimbiza kama rapa ambaye anapita njia za baba yake mzazi Roma Mkatoliki. Na skendo na taarifa ambayo imekuwa ni simanzi, kila mmoja amekuwa akiniuliza kwamba taarifa imekaaje kwa The Last Man TZ, ni kweli amefariki dunia kutokana pia na uzushi ambao umekuwa ukiendelea kwenye mtandao wa TikTok. Lakini kufahamisha tu kama hulikuwa hujafahamu ni kwamba The Last Man TZ tumeweza kuhakikisha kabisa kwamba taarifa naye tunaisakama na kuweza kujua ni nini kinachoendelea.